Na CHAUMMA tumetangaza kwamba liwe linawaka au inanyesha, wawe wanalia au wanacheka, iwe ni mchana au usiku, mwaka huu tutakwenda kwenye uchaguzi wa madiwani, wa bunge na uraisi, na tutaenda na CCM kiulalo ulalo mpaka kitaeleweka. Kitaeleweka. Na kwa nini tunakwenda kwenye uchaguzi wakati wengine wanataka kususa? Ndio kitu cha msingi nataka niwaeleze, na waliotangulia wamesema. Nataka niwaeleze kwa nini sisi CHAUMMA tutakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira yoyote. Ni bora tukafie kwenye kituo, lakini tuhakikishe CCM wanafungasha virago wanaondoka.
Ulalo ulalo babu.
Sababu ya kwanza, chama cha siasa ndugu zanguni wa Mpanda ni mashine ya uchaguzi. Chama cha siasa ambacho hakiendi kwenye uchaguzi kinakuwa sawasawa na timu ya mpira imesajiliwa kwenye ligi lakini haiendi uwanjani, itashinda kombe?
Hela utatoa babu, utalala ndani.
Inashinda kombe? Haishindi kombe. Kombe unashinda ukiwa uwanjani na unacheza. Kombe ushindi ukiwa nyumbani kwako.
Simu wapi?
Chama cha siasa ni sawasawa na timu. Ili tuweze kushinda mamlaka ya dola, tuweze kubadilisha maisha yenu, ni lazima tushiriki uchaguzi. Inanyesha linawaka, tukapambana nao hawa jamaa, lazima tukashiriki uchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini niwaambie, kususa halijawahi kuwa jibu la kitu chochote. Wanasema tusiende kwenye uchaguzi kwa sababu tukienda kwenye uchaguzi, uchaguzi unaibiwa. Tunatakiwa tubadilishe mbinu za kupambana na hawa watu na tupambane nao kituoni. Uchaguzi unaibiwa kituoni, twende tukafie kituoni ili hawa jamaa wafungashe virago. Sisi hatuwezi kususa kwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kupambana nao na mbinu tutawaambia. Lakini wakija wale wanaotaka kususa, nao waulizeni, wanasema watazuia uchaguzi, waulizeni mbinu ni gani? Waulizeni mbinu ni gani? Sio kama huwezi ukapigania haki yako kituoni ukatangazwa, utakuwa na uwezo wa kuzuia uchaguzi? Mimi naamini kuzuia uchaguzi ni kazi ngumu kuliko kupigania wakala wako waingie kituoni, sio? Sasa kama huwezi ukapigania wakala aingie kituoni, unawezaje kuzuia uchaguzi wa nchi nzima? Watakuambia tutalala barabarani. Sasa mtu akilala kwenye barabara pale Inyonga, uchaguzi unaacha kufanyika? Atakuwa amezuia magari tu, azuii uchaguzi. Uchaguzi unafanyika kwenye vituo, haufanyiki barabarani. Tunasema twendeni vituoni tukapambane naye pale kituoni, sio barabarani. Kwa hiyo sisi tunasema tutakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu kutoenda kwenye uchaguzi maana yake unakubali CCM wapite bila kupingwa. Wangapi hapa wako tayari kuacha CCM ipite bila kupingwa na wakadhani huo ndio uzalendo, kwamba CCM ipite bila kupingwa? Okay, lazima uwe mwana CCM. Kama sio mwana CCM huwezi kuwa tayari. Na kama unaacha CCM ipite bila kupingwa kwa sababu sheria ni mbaya, hebu tuambie, umekubaliana na hao watawala ambao hawataki kubadilisha sheria? Umekubaliana nao kwamba watabadilisha lini? Wasipobadilisha unafanyaje? Maana yake utakaa miaka yote bila kwenda kwenye uchaguzi. Sisi CHAUMMA tumekataa kuwapa ushindi wa dezo CCM, tumekataa kuwacha wapite bila kupingwa. Tutapambana nao kwenye udiwani, tutapambana nao kwenye ubunge, tutapambana nao kwenye urais, na kitaeleweka. Kitaeleweka. Sababu ya pili, kwa nini sisi tumesema tuenda kwenye uchaguzi? Watanzania wana shida nyingi sana, maisha ni magumu. Ukienda Kigoma mageti ni kama unaenda nchi ya Burundi, kama nchi ya wakimbizi.
Halijulikani. Migogoro ya ardhi kibao. Kila sehemu ukitaka kwenda kulima kuna hifadhi. Ukipeleka ng'ombe kwenye hifadhi wanataifishwa. Kweli si kweli? Wanataifishwa katika nchi yenu. Shida hizi hatuko tayari kuziacha ziendelee. Mkisema CCM wapite bila kupingwa, manake shida hizi ziendelee. CHAUMMA tumekataa. CHAUMMA tutahakikisha hizi shida zinakoma kwa kuwapelekea madiwani kwenye halmashauri wakawatetee, kwa kuwapelekea wabunge bungeni wakawatetee, na kwa kupambana kuwaondoa kwenye kiti cha urais ili tubadilishe maisha ya Watanzania. Ndio kazi ambayo tunaifanya, na ndio kazi ya chama cha siasa. Chama cha siasa kazi yake ni kushiriki uchaguzi. CCM wana miaka 64 wanaongoza nchi hii, hakuna jambo moja wamekamilisha. Nitawauliza hapa, hivi ukienda hospitali ya kina mama dawa zipo? Hazipo. Manesi na waganga wapo? Ni wachache. Vifaa tiba vipi? Acha huko, twende kwenye mabarabara. Ukiacha hizi barabara kubwa inayotoka Tabora na inayotoka Kigoma, barabara za mitaani, hebu nenda Tanganyika, barabara ikoje? Barabara ni mbaya sana. Twende kwenye maji, twende kwenye shule. Watoto wetu wanasoma shuleni, hata vyoo vya kujisaidia hawana, na hilo mnalijua, na michango shuleni iko kibao. Hiyo ndio Tanzania CCM. Haya mambo hatuwezi kuyaacha yaendelee hivi hivi. CHAUMMA tumekataa, tutapambana nao ili tuwashinde, ili tuweze kubadilisha hii hali. Tunazo sababu za kwa nini hatuwezi kususa, lakini la mwisho niwaambie watu wa Katavi, kama hamjui, hivi si tunadai mabadiliko ya sheria? Si tunadai mabadiliko ya katiba? Si tunadai mabadiliko ya tume? Hebu niwaulize, sheria zinatungwa kwenye uwanja huu hapa? Sheria zinatungiwa hapa? Hazitungiwi hapa. Katiba inaandikiwa hapa? Haiandikiwi hapa. Sasa mambo yote tunayotaka yabadilike ni mambo ya kisheria, na sheria zinatungiwa bungeni, na wabunge hawaokotwi mtaani. Wabunge wanapatikana na uchaguzi. Huendi kwenye uchaguzi, hutakuwa wabunge, hutakuwa na wabunge, hutakuwa na watu wa kusaidia kutunga sheria nzuri. Unataka kusema CCM watatunga sheria nzuri wakiwa peke yao? Hawatatunga hizo sheria nzuri. Tunataka muwe na wabunge ili waende bungeni wakashiriki kutunga hizo sheria za reforms ili kupata uchaguzi huru na haki. Lakini tutaanza kwa kupigana kabla ya uchaguzi huru na haki. Ndugu zangu wa Katavi, mimi nitaka niwaambie hayo kwa kifupi. Tuko wengi, na mimi leo na mabosi zangu watatu, na kuongea mbele za mabosi zako ni utovu wa nidhamu. Naomba tusalimiane kwa mikono hewani hivi ili niweze kumleta chuma kingine, chuma cha pua kabisa.